Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kupewa nafasi kama hii kuzungumza mbele ya walimu zetu, mashehe zetu. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, Mwenyezi Mungu awape siha na afya, wazidi kutuongoza, wazidi kutulekeza, wazidi kutufundisha. Kadhalika natoa shukurani kwa waliosimamia shughuli kama hii. Mwenyezi Mungu atawasimamia mambo yao, ndugu yetu Rashid na wenzake, maana ni rahisi kulisimamia jambo kama hili. In tasduqillaha yasduquka Allah. Hakuna kazi ya jambo la Mungu lina uzito, nataka ikhlasi tu basi. Wewe fikiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka kama tulivyomsikia shekhe letu Shekhe Isa, naambiwa hapa namna gani alikuwa ametahammal masulia. Ragha ghanama wa qada al-umam, alianza kuchunga mbuzi, mwisho akafikia ongoza umma mzima. Bal Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyotueleza mwenyewe katika Hilful Fudhuli, ana miaka 25. Hilful Fudhuli imefanyika miaka 25. Wama adraka ma Hilful Fudhuli? Hilful Fudhuli nini? Hilful Fudhuli, Makka kulikuwa wana baadhi ya watu, akija jamaa kufanya umra au kufanya ibada yoyote, akiwa na senti utaingia wewe, ukitoka utatoka wewe tu. Utaingia na senti, ukitoka utatoka wewe tu. Siko mitaa kama hiyo? Iko kuna mitaa wewe ukiingia, ukitoka na suruali shukuru, ukitoka na chupi shukuru. Maka ilifika kipindi namna hiyo, baadhi yao wakaona aibu hili, watu wamekuwa wanazungumza Maka, wamekuwa mtu anaogopa kwenda Maka. Wakakusanyana wale masanadidi Quraish, na Mtume na miaka 25 akaitwa, akasema tamannaitu an akuna hunaka haithu kana hilful fudhuli, nimetamani na mimi ningekuweko, nikaitwa tena huko kwenye hilful fudhuli. Ilikuwa mambo mazuri, yani walikubaliana wale kwamba sasa hakuna tena masala kama haya, tupambane nao wale wajinga majangili wale ambao kwamba wataka kutuharibia jina la mji. Tahammul almasulia. Kwa nini kuna umuhimu wa tahammul almasulia? Kwa sababu thumma latusaluna yawma idhin anin na'im wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ameiteremsha hii aya kwa watu walikilala kwenye jamvi. Thumma latusaluna yawma idhin anin na'im, watu walikilala kwenye jamvi. Watu walikuwa hawana chakula zaidi ya mkate wa mtama basi, hawajui pizza, hawajui sekela, hawajui sekera, hawajui skrimu, hawajui keki, hawajui. Na Mungu akawateremshia aya, thumma latusaluna yawma idhin anin na'im. La ilaha illa Allah. Leo tuna ma AC, leo tuna masofa, leo tuna, tutaulizwa vipi sisi? Nimalizie. Mfalme siku moja, nilikuwa niyazungumza mingi, lakini kaukabu nionao hapa, mashallah, tutapata faida zaidi. Mfalme siku moja aliandika wasia, wasia wenyewe kama mwenye kushangaza, asema mimi siku nitakaokufa mfukue kaburi, lakini kabla ya kunizika mimi mutafute mtu akalale kwenye lile kaburi usiku mzima, lile kaburi langu alale usiku mzima, mpeni malipo atakayo, akalale ndani ya kaburi.
Mumlipe, kisha siku ya pili ndo munizike mimi. Kweli siku alipokufa watoto wakakaa, sema baba yetu alihusia, lazima tufuate wasia. Wakatafuta sasa, kila mtu ambiwa kulala kaburini. Je, ikiwa nimejipeleka mimi mwenyewe? Kuna watu hucha kwenda kuzika wasije wakafa huko. Sema ule ndo ofisi kubwa Israeli. Israeli ashafanya kazi mjini kule, umepegwa Israeli hataji kamwe kule. Israeli tufuata ofisi kubwa Israeli kwa hospitali, kama waogopa usende hospitali, ndio kuna maofisi makubwa Israeli. Watu toka nyumbani kwenda hospitali wawe hai, hurudi nyumbani wamekufa. La haula wala quwwata illa billah. Tena subhanallah, utampeleka hospitali mzima, utamchukua maiti na wewe wapeleke senti, yani ukamnunue sasa maiti. La ilaha illa Allah. Senti ni pesa, yani wewe peleka pesa upewe maiti. Ilikuwa angalau wakusamea kwambia kwa vile wewe tuletea mzima, sisi tukupasha kufa, chukua bure. Subhanallah. Kila anayeambiwa njoo lale kwenye kaburi anaogopa, na nitalala kwenye kaburi akhi, watu wataniona. Kule kwetu siku moja ilitokea teja alikuwa atafuta sehemu ya kuvuta bangi. Unajua kule kwetu na makaburi standby. Anatafuta kila endapo hapati nafasi, akaona kaburi ile akaingia ndani akaiwasha, akawa anavuta. Sasa askari walipopita wakasikia harufu ya bangi, wakafuata mpaka akifika kaburini, mwana jamaa anavuta, ambia wewe unafanya nini? Salala mpaka akhira mwatufuata. Unaona nje nijifiche zangu Sheikh Walidi, nimekukopesha hiyo. Tumswalie Mtume. Huyu bwana, watoto walikuwa na hamu ya kutekeleza wasia wa baba. Ndugu zangu, hakuna kitu muhimu kama kumtekelezea wasia babako. Ikiwa ameacha wasia, tekelezeni. Kuna maskini mmoja hamiliki ila shoka na kamba ya kukatia, ya kufungia kuni na banda lile analokaa yeye, na ana watoto maskini ile, yani sisi kule kwetu sema walideni mchuzi qarra. Yule bwana akasema, jamaa wakamjia, we bwana, asa huna unachomiliki, utapata pesa nyingi, ni pesa nyingi kulala kwenye kaburi, pesa umeahidiwa na mfalme. Yule bwana akafikiria, watoto mwambia baba nenda, unajua watoto wajua tena kutapatikana pesa, hata kama baba ndio safari ya kufa huko huko watazipata wao. Baba kuona watoto wamesisitiza na kumhimiza, ikabidi akubali. Na hapa sasa nisikilizeni kwa makini, hapa ndipo mpatakapoumia. Yule bwana akaenda akalala. Asubuhi jamaa akatoka, jamaa akaja wakamuita, wakamtoa. Manake makaburi ya zamani yalikuwa marefu, mpaka uletewe ngazi ndo upandishwe utoke. Wakamletea ngazi, alipotoka yule bwana mbio, miskini nimeshikwa na wazimu huyo nini, mbio, wakamfuata mbio. Waitwa kupewa pesa zako, asema sitaki. Waitwa sitaki, akachukuliwa kinguvu. Sasa serikali akaletwa mpaka kwa mtoto mkubwa wa mfalme. Kwa nini wewe hutaki pesa zako? Akasema mimi usiku mzima hapa, jamani nisikilizeni kwa makini, usiku mzima mimi sikulala, naulizwa lile shoka lako lilinunua kwa pesa gani? Zilikuwa za halali zile pesa ulinunua shoka? Ulilipata wapi? Alokuuzia wamjua kwamba hakuliiba? Ile kamba uliitoa wapi? Kitu cha tatu alikuwa nacho ni mbuzi mmoja. Sema mbuzi wako anakula nyasi za halali au anakula kwenye mashamba ya watu? Mimi usiku mzima naulizwa vitu vitatu, nyinyi mtakuniongezea pesa, mtaweza majukumu haya? Toshi. Haya majibu sijakamilisha kuyajibu. Usiku mzima mimi naulizwa vitu visizokuwa na maana, shoka tu, masala, malaika hawakuniacha, wananiuliza hili, wakiniuliza hili, wananiuliza. Leo mimi na wewe tumiliki vitu vingapi? Leo mimi na wewe tuna vitu vingapi? Leo mimi na wewe tuna akili, tutaulizwa tuliitumia vipi. Mtume swalla sallam alituambia la tazalu qadama abdin hatta yusala an arba'i, mambo manne umewekea majibu. Wallahi tutaulizwa. Lakini suala, je, tuamini kwamba tutaulizwa? Ikiwa tutaulizwa, kwa nini hatujayapangia majibu? Wallahi tutakuja kuulizwa.
Na katika vyote tutaulizwa swala moja, ila mali, masala mawili, min aina iktasabta wa fima anfaqta. Mali ulipata wapi? Pesa uliomtuza mtu ulizitoa wapi? Tutaulizwa na aliyepewa fima anfaqta, na wewe umezitoa wapi? Subhanallah. Ndugu zangu vijana, tusibabaishwe na ujana. Tuliambiwa kwamba huyu aliotuza ni kijana mwenzenu, ujana huyo. Na kikubwa utaulizwa nia yako ya kuja maulidini. Sio na jambo dogo. Anza kwa maulidini, ulikwenda kwa nia gani? Anza kwa kusoma Qur'ani, ulisoma kwa nia gani? Anza kwa kutoa mawaidha, ulitoa mawaidha kwa nia gani? Na kinachotupungua sisi wallahi ndugu zangu ni nia. Nia, angalia, hakuna mlango mpanufu katika dini kama mlango wa nia. Na hadithi maarufu, innamal a'malu. Jamani, tusije usitosheke kwa umekuja maulidini, lakini hakikisha umekuja kwa nia gani. Ukija kwa nia ya kuwa umekuja kwa mtume, huna haja kuhimizwa, mbona huitikii sallallahu alaihi. Lakini wewe umekuja kwa mtume na anatajwa mtume na humswalii mtume, lipi lilokuleta? Ajaye kwa mtume akisikia hata makosa makosa linafanana fanana fanana na mtume, lao akazungumza mwenye kigugumizi hapa akasema mswalieni watu Allahumma salli wa sallim, kwa sababu wao kwa kwenye mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilipokuwa nia imepungua na unasikia sasa sallu ala nabii, bado na ukiitikia una Allahumma salli wa sallim, si wewe uko wapi? Kwa hiyo tujifundisheni nia. Nia asomao Qur'ani kabla hajasoma nia yake gani? Je, wasoma ili watu waipende Qur'ani au liuqalu anta qari, unaitoa mawaidha? Je, watoa mawaidha ili wakurubishe watu na Mola wao, au waambie wewe hodari kuzungumza? Anayesikiliza kila kitu. Jamanini, tujifundishe nia njema. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.